Uzao uzao what's up maniga bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Naitwa Alex_Ally_26 number. Bana, wanakuambia kumpeleka dem ghetto, kumpeleka dem guest alafu ukamwambia baby enjoy, jisikie uko huru, wanakuambia huu ni ushamba. Bana, Loki nini Loki chafu. Naitwa Alex Ali kutoka HERRY Media. Behind the camera niko na Tino OG. Day ya leo bana, na siku ya leo niko na Chibu au bosi wa Grand Music. Kutoka wapi bro? Leo nimemtoa Marekani leo, sio kambini. Star na mtu maarufu hamna tofauti.
Kwa sababu wote ni maarufu. Yeah.
Sawa, na ulilalamika sana juzi, juzi umelalamika sana. Kwanza vipi hali kwanza familia semaje?
Familia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, yani tumeona mwaka
Mwaka huu hapa umeanza.
umeanza kabisa na kitu kipya.
Labda utatuambiaje, maana nasikia dukuduku nyingi sana kutoka kwako bana, kuwa kuna watu wamelalamika sana, sijui tatizo nini.
Yeah, nimesikia interview ya jamaa fulani au msanii fulani wa majirani, sijui kuhusu K.D. Yeah, na mashabiki wote pia wanalalamika kuhusu K.D kuondoka kwake, sijui mambo mengi yani. Yeah. Ndipo nikaona nichukue fursa ya kunyamazisha taarifa hii, yeah, kwa siku ya leo yani, ili watu wajue ukweli na kilichopo ni kipi.
Labda ungetuambia ukweli uko vipi, kwa sababu watu lazima wakubali na lazima watu wasikie hicho kitu na lazima watu wakiongelee. Kwa sababu ya nini? Tukiangalia kweli mziki wa Grand Music kweli kama nilivyokuambia umepoa, umepoa sana. Na kwa sasa hivi ukiangalia K.D Mnyama na ngoma ambazo anazitoa ndugu zake wale Paka pamoja na Nyagomani, yeye hayupo na ashirikiani nao. Ndio maana lazima watu hiyo dukuduku kusema kwamba no, K.D Mnyama ametoka, lazima wawe nayo. Sijui wewe sasa, wewe kama bosi umejipangaje kutufungulia kitu kama hicho?
Ya, ndio maana nimeamua leo niweke uwazi ili kila mtu ajue au mashabiki walijue, kwa sababu kuna mashabiki wengi walikuwa wananipigia simu, vipi bosi, tumesikia tetesi hizi na hizi, K.D anaondoka, sijui ni kweli. Nikaona yani imekuwa kero, bora niweke wazi ili watu wajue. Ya, sababu ni kwamba K.D hataondoka. Hataondoka. K.D kwanza ni ame, yani tumemkuza hapa nyumbani. Ya, na hiyo yani hiyo tetesi eti anaondoka sijui anaweza kama jinsi walivyokuwa wameongea kwa mwezi huu, kama majirani wetu pale. Ya, kwa mwezi huu sijui anaweza kaondoka. Ya. Kwa hiyo nimeamua kuweka wazi kwamba K.D hataondoka. Hataondoka, atabaki kuwa pale pale tu. Kwa hiyo mashabiki wawe karibu kwa kumkaribisha tena K.D Mnyama. Yeah.
Na labda kingine, unajua kuna siri nyingine ambayo ilikuwa imejificha katikati hapa, kuwa kipindi bana wewe haupo Grand Music, kumbe ulikuwa umejihifadhi kwa K.D Mnyama bana. Wewe uliona no, ngoja niende na K.D Mnyama. Labda hiyo unaweza ukawafafanulia watu kwa nini uliamua kuegemea upande mmoja.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na najua mtoto akiwa kwa baba au akijiweka kwa baba, hata baba atampenda. Na mzazi kama mzazi aweze kumtupa watoto wake siku zote yani. Hata akiwa mlemavu ni mtoto wake tu, na atamuita mtoto wangu. Yeah, kwa hiyo kujiweka karibu na K.D sio kwamba eti wale wengine eti nilikuwa nawabagua. Hapana. Kwa hiyo wote ni watoto wangu yani. Yeah, wote ni watoto wangu. Yeah.
Kwa hiyo labda kile kitu wale ndugu zetu na imani walisikia na wanajua, labda walikuambia chochote kile kuhusiana na hiyo situation hiyo ulivyoenda upande mmoja, hawajakwambia bosi bana hivi na hivi?
Ila kuna lalamiko walilalamika, lakini kuhusu swala hilo hakuzungumzia. La eti ulikuwa unatubagua mara una mara mwingine unaendana na K.D sijui, ila kuna lalamiko tu walilalamika, sijui bosi kuna mambo fulani ambayo yani mmetutendea vibaya, lakini tuliona ni kawaida. Yeah, kwa hiyo kuhusu swala hilo hamna tatizo kabisa. Yeah.
Labda ungetupa sababu sasa ya kuegemea kwa K.D Mnyama. Sawa bosi, ndio hivyo umesema mtoto mzuri kwa baba lazima apendwe. Sawa, sababu gani ambayo imepelekea wewe kumwegemea K.D Mnyama? Sawa, na unajua kwamba wote wamefanya makosa.
Ni kwamba mzazi akikwambia eti usifanye kitu fulani, mtii, kwa sababu ana lengo lake au sababu yake. Kwa hiyo kuambia kuhusu hilo ni kwamba unajua K.D cha kwanza waga hapendi maneno maneno sana, na waga yani kama interview sana sana waga hazipendi, pamoja na makulabo. Yani tukiona eti K.D akipata kulabo waga ananitaarifu eti boss, nimepata kulabo na mtu husika nimempa namba zako ni ya. Alafu ndio kitu kizuri, ukipata kitu fulani mtaarifu mtu ya, ili akatae akubali ya. Unaona, sio eti ukipata kolabo huko unajimaliza mwenyewe huko kwenye mfuko wa gala huko hamna hata chochote ya. Kama mmepatana sijui laki ngapi huku mnakula mwenyewe, gala hamna hata moja huku, sio sura nzuri. Kwa hiyo ndio maana ni saa zingine naweza nikasema K.D ndio gaga na nampenda yeah.
Kubali sana K.D Mnyama. Bwana K.D Mnyama, popote ulipo, tajiri amekwambia bana, big up sana kwako kwa sababu ni kijana ambaye unatii sana. Ya, na kweli kilichoongeleka kina ukweli ndani yake. Sasa labda sawa, umeamua kuhamasisha mashabiki na wasanii wote kwamba K.D Mnyama kwenye Grand Music hatoki na hatokaa hatoke. Sawa. Unawaamini, ina maana unawafanya vipi waamini, na wataamini tu kwa maneno au kuna kitu ambacho utakidhihirisha ndani ya siku hizi?
Oh, cha kwanza kwamba kuna kazi ambayo imeshaandaliwa na nafikiri sasa hivi mchakato ambao unaendelea ni wa video. Ya audio tayari imeshakuwa tayari na video nafikiri muda si mrefu itakuwa hewani. Ya tunatengeneza. Kwa hiyo kuna ndo sababu ya mimi kusema eti K.D haondoki. Ya. Na pangekuwa eti kuna tetesi au K.D mwenyewe anajiamulia, angeniambia eti boss, nimeamua kuondoka. Lakini tumekuwa naye kwa siku hizi za mgogoro wa kundi, kuna hata changamoto au taarifa aliyonipa kuhusu eti anaweza kaondoka au vipi. Ndio maana nikaamini kweli ya K.D hawezi akaondoka. Ya. Na kwanza kama jana tulikuwa naye mazoezini jana. Ya, nikamwambia tena kuhusu hiyo tetesi. Kwanza tulikutana na shabiki fulani, sikumfahamu vizuri. Akaanza hiyo tetesi hiyo. K.D tumesikia eti unaweza kaondoka, sijui na nini, yani ukiondoka utajisikia vibaya. Yani nikaona ya bora tunyamazishe taarifa hii kuhusu, yani inaweza ikatugawanya kwenye kundi. Ya. Kwa hiyo ndio maana sababu nimesema K.D aondoke. Yeah.
Sawa, kuna situation ambayo bado umesema kwamba Grand Music inataka kurudisha mambo ya katiba mpya na sheria mpya. Sawa, mbona lakini bado usione kama kuna chochote ambacho kinafanyika, kwa sababu Nyago kama Nyago mwenyewe amebeba akili nzima. Nyago kama amebeba akili nzima, sawa. Kuna muda anatakiwa afanye vitu vya tofauti na nyinyi au kinyume na nyinyi. Sijui hilo swali nyinyi mnalichukuliaje au mnamruhusu vipi?
Oh, cha kwanza sio kwamba tumemruhusu, ila mchakato huo bado unaendelea, ila bado kuna mpango fulani tunaandaa kwa miezi ijayo, tutaweka hadharani kuhusu katiba yenyewe na mpango wenyewe utakao kuwepo kuhusu katiba. Kwa hiyo kuhusu Nyago eti amebeba kero nzima ya, kwa sababu unajua mtu kama sawa sana Diamond alivyo kwa wenzake. Katiba bado tunaandaa, ila kuna vipengele bado tunajadiliana, kwa sababu katiba sio eti tujiamulie sisi viongozi tu. Ya, lazima tupate maoni kwa hata mashabiki ili itusaidie kuweka katiba na watu waitekeleze. Ya.
Kwa hiyo kwa kuhusu swali hilo uliouliza, sijui Nyago anajamulia sijui na nini, hapana, hawezi kajamulia kwa sababu ana viongozi. Yeah. Viongozi wapo na wapo makini, hawezi kajamulia tu kwa sababu eti ni Nyago. Ni mtu kama mwingine, kama K.D, kama Paka. Yeah. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye katiba, kitaandaliwa na kile kitakachohusika usifanye hichi na hicho hicho, yani yeah, kiendani hivyo hivyo. Kwa hiyo tumemwacha kwanza ajivinjari. Yeah.
Labda kitu chingine ungetuambia hivi, Grand Music au tufanye Kirui ni lebo au ni kundi au ni bendi tu kama bendi?
Kirui ni kundi. Ni kundi. Kwa sababu nimesema ni kundi kwa sababu gani? Kwa sababu pale ambapo watu wameungana ndio kundi. Yeah. Kwa hiyo na Kirui nzima na watu wengine, ndio maana nimesema ni kundi. Na sijui Tigers watu wengine ni kundi. Yeah, kwenye Kirui moja. Yeah.
Na labda ungetuambia kwa nini sasa Nyago anaamua kujiita CEO na ana kazi gani kwenye CEO wake?
CEO wa Nyago ni tuliweka kwa sababu ya kuongoza wenzake. Hata mimi pia ni kiongozi, ila na yeye pia ni ya.
Hata na wewe ni CEO. Kwa hiyo nani Kirui na ma CEO wawili?
Haiwezi kuwa na wawili.
Na hiyo imekaa vipi sasa?
Kuhusu hapo kabisa ni kwamba yeye ni kiongozi kwa wenzake. Anaweza kapata kwenye idea moja, tuimbe hivi na mwingine anaendelea. Lakini kwenye usimamizi na mambo mengine ya kikundi sio eti yeye ndio mhusika. Yeah. Ndio maana nimesema eti yeye aweze kawa CEO wa Kirui, ila yeye ni CEO wa wenzake wasanii.
Sawa sawa sawa. Wewe kama bosi wa Kirui au tufanye Grand Music. Sawa, hivi nani timu ya The Star Girl kutoka kambini kwenda kushoot location. Labda ungetuambia wewe kama bosi ulichangia mchango gani pale ili wenyewe watoke hapa waende nje ya kambi, maana najua location imefanyika Makere. Wewe ulichangia kitu gani wewe kama tajiri?
Kwa hapo mimi sijachangia. Sijachangia kwa sababu ya wao wana mabosi wao. Wana mabosi wao. Na mabosi wao ndio waliogharamia gharama nzima ya kwenda Makere. Kwa hiyo kwangu mimi sijachangia hata shilingi 100, kwa sababu wangekweti mimi niwasimamia ningechangia au ningeenda nao, lakini kwa sababu sio wa kwangu ndio maana hata kwenda sikuenda nao. Yeah. Yeah, ni kwamba mashabiki wa Kirui kuanzia leo mjue kwamba K.D haondoki. Na kuhusu wasiwasi, nafikiri simu zenu leo mjue eti msiharibu vocha. Ya K.D haondoki, K.D atabaki kwa Kirui tu siku zote. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ya kazi nzuri na msubiri kazi nzuri itakayokuja mbeleni. Yeah.
Bosi ambaye amepigilia msumari, amepigilia loki, amesema bana K.D mnyama haondoki. Ina maana amegongelea msumari. Bana, big up sana kwa wanangu wa damu Ambrose pamoja na Mark Zedoni aka Babari, mabosi ambao wamesababisha bana mimi nifike hapa na niendeleze kazi yangu. Naitwa Alex_Ally_26 number na behind the camera niko na Tino OG.